Bana, kama ulikuwa utambui, basi watu hao wawili baada ya kuachana, kila mmoja amekuwa akirusha vijembe kwa mwenzake, tena hasa hasa Harmonize baada ya kutoa nyimbo ya Singleagain. Sasa tunamwona mama wake Paula Kajala ambaye amejaribu kuweka katika Insta story yake, ameandika kwamba kuolewa ni kuchoka kuishi kwa amani. Yani inamaanisha kwamba labda alikuwepo hataki kuolewa na Harmonize, yani anajidai kwamba alikuwa atamani kuolewa na bwana mkubwa huyu mwenye pesa nyingi sana kwa hapa Tanzania. Lakini sasa hii imekuja baada ya Harmonize kuja na kusema kwamba mwanamke huyu mpya ambaye amempata ni mzuri kuliko yule wa zamani. Sasa hii inampa wakati mgumu sana mwanamke huyu ambaye ni Kajala na ujaribu kutapatapa katika Insta story yake, maana vita hii ni kubwa sana. Vita hii ime take over katika Instagram page za watu wengi sana, kwani Kajala ni mmoja kati ya mtu ambaye anafuatiliwa na watu wengi katika swala zima la fashion, katika swala zima la uigizaji, katika swala zima la mahusiano yake ya nyuma mpaka hivi sasa. Kwa hiyo watu wengi sana wamekuwa attention na familia hii nzima kwamba Harmonize na Kajala nini ambacho wanakiongea katika Insta story zao. Bana, kila mmoja amekuwa akitupa vijembe vya chini chini na kuonyesha kwamba alikuwa labda amhitaji yule wa kwanza, alikuwa amhitaji na hata amhitaji tena labda. Yani kila mmoja amekuwa akionyesha zile tamaduni za utoto ndani yake. Tulitegemea labda kila mmoja angefanya kimya kimya maswala, kila mmoja afanye jitihada zake mwenyewe, lakini hii imekuwa ndivyo sivyo. Harmonize anatupa vijembe, Kajala anatupa vijembe. Kama uligundua katika siku za nyuma, Kajala pia alitupa vijembe kwa Harmonize kwamba umheshimu mwanamke aliyekufundisha kuosha sehemu zako za siri hata kama ukiwa na pesa nyingi sana. Yani inaonyesha kwamba Kajala ni mmoja kati ya mtu anayejaribu kuonyesha tamaduni kwamba yeye ndio aliyemfundisha Harmonize kusafisha sehemu zake za siri. Bana, hii ni Harmonize News, sitakuwa na la ziada kwa sasa hivi. Bye bye for now.